Ibada katika boma hili la Kihara Chege ya kumpumzisha mwanawe Martin Chege mwenye umri wa miaka 19 aliaga dunia miezi miwili iliyopita katika hospitali ya Kenyatta baada ya kuugua saratani. Maandalizi ya mlo huu yanaashiria namna familia ya Chege ilikuwa imefanya matayarisho ya kutosha kwa siku hii iliyokuwa ya kumpa mwanao heshima za mwisho. Mwenda zake alikuwa katika kidato cha nne katika shule ya upili ya Vidhuramji. Yadaiwa kuwa Martin alipelekwa hospitalini humo kupata matibabu, lakini akaaga dunia miezi miwili iliyopita.
Sasa baada ya hiyo nilienda kwa ofisi ya pesa Kenyatta, nikahesabiwa bili yangu. Nilikuwa nimemlipia kadi ya NHIF, NHIF wakaniambia hawezi kulipa hizo pesa zote sababu ilimashiwa kama ako hospitali. Sasa ile pesa walikuwa nasema tulipe ilikuwa 319,000.
Baada ya familia ya Chege kufanya mchango ilifikisha shilingi 79,000, ndipo hospitali ikawaruhusu kuchukua mwili, kisha familia hiyo iwe ikilipa shilingi 3,500 kila mwezi. Bahari la mazishi liliingiwa na mawimbi baada ya familia ya mwenda zake kwenda kuchukua mwili wake katika hospitali hiyo ya Kenyatta hapo jana na kuambiwa kuwa mwili wa Martin ulikuwa umeshazikwa. Maanake ulikuwa miongoni mwa miili 40 iliyozikwa baada ya kugunduliwa kuwa ilikuwa imehifadhiwa na hospitali hiyo kwa muda mrefu bila wenyewe kuijia.
Kenyatta. Kwenda huko sasa sikupata mwili. Nilipata tayari wamezika bila idhini yangu. Sasa sikuwa na lingine ila tu kuja na kurudisha kaburi mchanga.
Kwa sasa familia mwenda zake Martin imebaki kuuliza maswali kuhusu ni kwa nini maiti ya kijana wao ilizikwa bila ya wao kujulishwa. Victor Wetende, Citizen Nipashe.